Mtayarishaji wa safari za utalii wa ndani.
Naitwa Elina Benson Mwangomo, ni mkurugenzi wa Tanzanite Corporates Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na utalii pamoja na event management. Mimi nimezaliwa Kondoa, nikapata elimu ya msingi katika shule ya msingi Iboni, shule ya sekondari nimesoma O level ya sekondari and advanced level nikasoma Jamhuri Sekondari Dodoma, na baada ya hapo nikajiunga na Chuo Kikuu cha Mzumbe ambapo nilifanya degree ya Public Administration in Records and Archives Management. Baadaye masters nilifanya katika Chuo cha Uhasibu Arusha ambapo nilifanya masters ya Business Administration.
Baada tu ya kuhitimu elimu yake ya juu, Elina alitumikia ajira yake ya kwanza kama mhadhiri wa vyuo vikuu University of Arusha na chuo cha uhasibu Arusha. Na baada ya miaka kadhaa aliachana na ajira na kufungua kampuni ya utalii.
Ajira yangu ya kwanza ilikuwa ni University of Arusha ambapo niliajiriwa kama tutorial assistant kufundisha records, na nilifanya hiyo kazi kwa mwaka mmoja. Hiyo ilikuwa ni 2019 mpaka 2020. Nikaacha, nikahamia Chuo cha Uhasibu Arusha ambapo nilifanya kazi kwa miaka miwili kutokea 2020 mpaka 2023. Niliamua kuacha ajira kwa sababu niliona kwenye ujasiriamali kuna fursa kubwa sana, na kwa field ambayo mimi nilienda kuifanyia kazi ambayo ni ya utalii, na sisi Tanzanite tumechukua niche ya utalii wa ndani. Hii kampuni tumeifungua 2022. Sisi tunafanya aina mbalimbali za utalii. Tunafanya safari, tunafanya cultural, lakini pia tunafanya adventure. Tunawapata watalii hawa kwa njia mbalimbali, lakini sana sana tunaenda kwenye social medias mbalimbali, tunaposti matangazo yetu, lakini pia tunawatembelea kwenye mataasisi, tunaenda vyuoni, tunatembelea mashuleni kuwahamasisha na tunawatengenezea safari wanafunzi. Kwa hiyo
Elina alianza kwa kugonga hodi kila pahala penye kusanyiko la watu na kuwashawishi kwenda mbugani. Japo ilikuwa ngumu sana kwake. Wapo waliomuona kama kituko, ila sasa amesababisha zaidi ya ajira 1300 na kila mwaka husafirisha angalau watalii zaidi ya 16,000.
nashukuru Mungu sasa hivi mwamko ni mkubwa sana. I remember one day nilikuwa naongea na mtu mmoja very senior, kwa sababu sisi tunafanya sana door to door. Nimeenda pale na yeye ndo mkurugenzi wa taasisi katika kumhamasisha, bwana tuna package. Akaniambia bwana we nenda, mimi kwanza nimekulia Serengeti huko. Mimi wakati naenda kuchunga nilikuwa nakutana nao digidigi. Lakini pia tunakutana na changamoto nyingine, mtu anakuambia nilishagaenda nikiwa darasa la pili. Kwa mara ya kwanza tulianza na staff watatu, lakini as we speak tunao 24. Sasa nikijumlisha na waliopo kwenye mnyororo wa thamani, tunakuwa tunatengeneza ajira hata zaidi ya 2000 kwa mwaka. Ndoto yangu na matamanio yangu siku kwa mwaka nitakapopeleka Watanzania 100,000 wamesafiri kwenda katika maeneo mbalimbali kwa mwaka huo kwa kupitia Tanzanite Safari, hapo yani hata basi tu, yani hapo yani hata Ushauri kwa wizara, mimi naamini tukitaka kukuza utalii wa ndani ni kutengeneza watu wengi zaidi kama mimi. Na mimi nahamasika sana na nipende kumpa maua yake dada mmoja anaitwa Beatrice Kesi kutoka TANAPA, ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa hifadhi ya Tarangire. Beatrice Kesi ndo aliyenitengeneza.
Dunia inafunguka kwa kufuata michoro ya ramani ya utalii nchini Tanzania inayosanifiwa na Malkia Elina Mwangomo, binti mwenye uzito wake hapa Arusha.
Mpokeeni kwa shangwe tafadhali.
Mimi ni Elina Benson Mwangomo, mkurugenzi wa Tanzanite Corporate Limited, Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
أهلا وسهلا.
Ni hao.
Hii nipende sana sana kuwashukuru wote pamoja na staff wa Tanzanite ambao wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunapata tuzo hii. Asanteni sana. Hii tuzo sio yangu peke yangu, ni ya wote. Lakini pia tuna grumu watu ambao watapenda kujiunga kwenye safari hii ya kuhamasisha utalii wa ndani. Karibuni sana malkia wengine wa nguvu mtakaopenda kujua ABC, tunawakaribisha, tutawashika mkono kama ambavyo na sisi tulishikwa mkono. Asante sana.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va?
Haya, hongera, asante sana. Sasa mnaweza mkamsindikiza.
Comment ça va?
Haya, karibu sana Malkia wa Nguvu. Wewe.
Ça va?
Wewe. Wewe. Asante. Makofi mengi kwa Malkia wa Nguvu. Hongera sana. Bila kupoteza muda, tunakwenda kwenye tuzo nyingine inayofuata. Tuangalie kwenye screen zetu. Entrepreneur, tuzo ya Outstanding Entrepreneur. Jamani, tuko Arusha, tunachanganya lugha. Tuelekee kwenye screen tuangalie tuzo hiyo. Kama hujajua tafsiri yake, Google.
Experience ya